Michezo, ni mchezaji wa zamani. Najua mara nyingi nimeona, nafikiri waandishi wengi sana walikuwa wanapata nafasi ya kufika hapa nyumbani na kufanya na interview na akielezea historia yake ya namna ambavyo alikuwa anashiriki kwenye michezo, especially mpira wa miguu. Ni mchezaji mkubwa kwenye miaka ya 60 huko, alicheza kwenye level ya juu sana, na mara zote alikuwa anasema yeye alikuwa anajua zaidi kuliko hata huyo mbwana ambaye watu wengi mnamfahamu. Sema tu kwa sababu wakati huo teknolojia hakuna, tukufanikiwa kuona, lakini yeye alikuwa anajinasibu kama ni striker na jina lake maarufu ni Pele. Sijui kama watu wengi wanalijua, yeye alikuwa anapenda kujiita Pele, Pele Rio, Pele Rado, ndio jina lake maarufu ambalo alikuwa anapenda kujiita. Kwa hiyo ni mwanamichezo, ukiachilia tu kwamba ni baba wa mchezaji mkubwa wa Tanzania, lakini yeye pia kwenye kipindi chake, utotoni kwake, kwenye maisha yake alikuwa ni mwanamichezo mahiri kabisa.
Kama wanamichezo, msiba huu ama kuondoka kwa mzee Samatta ni pigo kiasi gani tumepata?
Ni pigo kwa sababu akiondoka binadamu yoyote, haijalishi anashiriki kwenye eneo gani, as long as ni mwanadamu, ana haki ya kuishi, ana familia, ana ndugu wanaomtegemea. Kwa hiyo ikitokea mauti akamkuta, huwa ni masikitiko makubwa. Kwa hiyo naamini kifo chake kinawagusa watu wengi, familia yake, ndugu, jamaa na marafiki, majirani na wadau wa michezo kwa ujumla, kwa sababu alikuwa ni mzee mwema kabisa ambaye alikuwa ana mambo mengi sana. Kwa sisi ambao tulibahatika kuishi naye kwa muda mrefu, vitu vingi sana ametu shape, ushauri mwingi sana ametupatia. Kwa hiyo kwa aina ya wazee wa aina yake, ni aina ya wazee ambao kwenye jamii inayotuzunguka wanatakiwa wawepo, kwa sababu wameona mengi, wanajua mambo mengi, na kwa vijana wanaochipukia na sisi kwenye enzi zetu tunakuwa, walikuwa wanatu shape, wanatuweka vizuri, kwa sababu alikuwa ni msikilizaji mzuri sana wa Sports Extra, mzuri sana. Kwa hiyo akisikiliza, kuna wakati mwingine mki comment ndivyo sivyo. Unajua ukiwa kwenye mic wakati mwingine unakuwa ni ngumu kujisikia. Anayekusikiliza anakuwa kwenye position nzuri sana ya kukupa feedback. Kwa hiyo alikuwa ni msikilizaji mzuri, ni ambaye alikuwa anatupa feedback nyingi ambazo kwa zinatusaidia of course kwa ajili ya kuwa bora zaidi na kuimprove na kuwa hapa tulipofika.
Mara ya mwisho labda ulivyopata nafasi ya kuzungumza na mzee wetu, haijalishi ilikuwa hivi karibuni au muda kiasi, ni kipi labda mlizungumza na ni kipi binafsi yako kama Shaffih Dauda unaweza ukasema hichi mzee wangu ameniachia kama legacy ambacho nitaendelea kukikumbuka?
Nafikiri ni kuipenda michezo, kwa sababu kama nilivyokuambia mwanzoni ni mtu ambaye alikuwa anafuatilia hizi mechi za ndani, mechi za nje, anaangalia. Kwa hiyo kukiwa na mechi yoyote kubwa, kuna tukio kubwa, atapiga simu Pele, kwa sababu yeye jina lake maarufu ni Pele. Kwa hiyo nasikia Pele Rio, Pele Rado, umemwona Vinicius, umeelewa vitu kama hivyo. Kwa hiyo mara nyingi tu ni mimi binafsi nafikiri nilikuwa nawasiliana naye kwenye huo muktadha wa kimichezo, kwa sababu ni mtu ambaye pia alikuwa anafuatilia sana, alikuwa ni msikilizaji mzuri wa vipindi vyetu. Kwa hiyo tumempoteza msikilizaji, tumempoteza mshauri, tumempoteza mzee wetu, mdau mkubwa wa michezo.
Nadhani vijana wengi ambao labda wanatuangalia sasa hivi huenda wasiwe na ushuhuda juu ya kile ambacho mzee Samatta alikifanya wakati wake, lakini wana ushuhuda juu ambacho amekifanya Mbwana kijana wake. Na mimi nafahamu pia we ni miongoni mwa watu wa karibu wa familia hii. Mbwana Samatta ana legacy kubwa sana kwa Tanzania. Labda kwa namna ambavyo unafahamu kama sehemu ya familia ama mtu wa karibu wa familia, mchango wa mzee Ali kwa kijana Samatta ambaye sisi ni nahodha wa timu yetu ya taifa mpaka kwa mafanikio ambayo ameyafikia sasa, unaweza ukauelezea vipi?
Nafikiri mchango uko wazi kwa wanaotufuatilia na Watanzania wote kwa ujumla wanajua kwamba kijana yoyote ambaye anapiga hatua, kijana yoyote ambaye anafanikiwa, nyuma yake kuna watu, kuna wazazi.
Huwezi ukataja mafanikio ya Mbwana bila kumtaja Mzee Ali. Alikuwa ni mzee ambaye alikuwa anapenda maendeleo. Kwa hiyo alifanya kazi yake kubwa kama baba mlezi kuweza kumshape na kumtengenezea mazingira ya kuwa na discipline, kwa sababu asikwambie mtu Mbwana ni, mimi naweza nikasema ni mwanasoka au mchezaji wa Tanzania miongoni mwa wachezaji wa Bongo ambao mimi nimewashuhudia kwenye kizazi chake na kwenye kizazi cha juu na kwenye kizazi cha sasa ambao wanachipukia. Hakuna mchezaji ambaye ana discipline na anayejua kwa nini anacheza ili iweje, na anajua miiko na ana njaa ya kufanikiwa, ana hasira ya mafanikio, anajua thamani ya nembo ya timu anayoivaa, anajua thamani ya kuvaa jezi ya timu ya taifa. Naamini ni kwa sababu ya malezi. Mzee Samatta alikuwa ni askari, alikuwa ni mtumishi, alikuwa ni askari. Na unajua watu wa aina hiyo ni watu ambao wana maadili ya hali ya juu. Si unajua kazi za upolisi wanaofanya ni watu wenye maadili ya hali ya juu sana. Kwa hiyo naamini pia kwa kutokana na level ya integrity aliyokuwa nayo ilisaidia pia kumsaidia kijana wake kuweza kuwa na hizo sifa ambazo nimetoka kuzielezea. Kwa hiyo kwa kifupi naweza nikasema hayo.
Najua tuna vingi ambazo tunaweza tukavizungumza, lakini labda kwa kumalizia, kwa sababu ya muda na majukumu mengine yaliyokuwepo kwa upande wako na mazingira, nini ambacho unaweza ukakizungumza labda kwa familia ya mzee Ali Samatta ambao kimsingi wamefikwa na msiba huu mkubwa?
Okay. Mimi nafikiri ni kuwapa pole na kuwaomba kuwa wavumilivu kwenye kipindi hiki kigumu ambacho wamempoteza mpendwa wao, mzee wao. Naamini sio jambo dogo, ni pigo kubwa. Kwa hiyo ni kuwaombea kwa Mwenyezi Mungu kuwapa subra na kuwapa moyo wa kuwa wavumilivu katika kipindi hiki kigumu, na naamini Mwenyezi Mungu atawajalia ili waweze kwenda, kwa sababu wamepoteza mtu nguzo muhimu sana katika familia yao.